Naam, yes, mtazamaji wa Pepeta TV. Yes, good morning popote ulipo pale kabisa mamangu, popote ulipo pale kabisa babangu. Natumai basi pale umekuwa na asubuhi njema, njema yenye mafanikio na baraka kutoka kwa Mola. Na basi nikiwa nimeweza kuingia pale kwenye studioni ambapo basi pale nitakuwa naandamana nami tangia mwanzo pale kabisa wa kipindi hadi tamati ya kipindi. Kipindi kikiwa pale ni Pepeta Kids Show ambacho kitakuwa kinaletwa kwako every Saturday kutoka mwanzo wa kutoka masaa kabisa pale saa 1 hadi saa 2 za asubuhi na your favorite TV presenter Abigail Mwende. Basi tukiwa tumetembelea maeneo tofauti tofauti hapa nchini, eneo likiwa pale ni Kayole Junction, nimeweza kupatana pale na amazing team ambayo nilisema it's a must niwaonyeshe hakika jinsi hii timu inavyofanya pale kabisa. Tumewatembelea pale kwenye maeneo yako pale kabisa ambapo ni Acts of Restoration Ministry, ambapo pale ndio makaoni kwao, na jina la timu pale kabisa ni Glowing Gifts Generation, ambao basi pale tutakuwa tunaangalia, yes, wako na talanta mbalimbali, wako na talanta tu mbalimbali ambao watakuwa wanatu educate na wanatu entertain. Na niko na message kwako mamangu, uko pale nyumbani, babangu uko pale nyumbani, uko na mtoto, yes, na ujue huyo mtoto anapenda nini. Yes, hujawahi unasemanga huyu mtoto wangu anapenda kucheza sana game. Haujajua kabisa the hidden talent of that child. Basi sisi hapa kama Pepeta TV tukiwa na kipindi cha Pepeta Kids Show, tutakuwa tunakuza talent ya mtoto wako na tutakuwa tunakuonyesha pale kabisa the way forward. Basi bila kuongea mengi, nataka niwaonyeshe action. Niko na hapa amazing team ambayo nitakuwa na host hapa kabisa, iwaonyeshe, iwa educate na wafanyie pale kabisa, waonyeshe, wawape burudani. Sawa sawa. We mama, nataka ikuwe funzo kwako mami. Babangu, nataka ikuwe funzo kwako. Niambie, angekuwa mtoto wako ungefurahia? Angekuwa mtoto wako pale, si ungefurahia, si ndio? So niko na amazing team ambayo nitakuwa na host hapa, watuonyeshe talanta mbalimbali ambazo wanafanya pale kabisa. Welcome team, muweze kutuonyesha pale kabisa Glowing Gifts Generation, mnafanya kazi gani na mnafurahia kazi yenu, na tutakuwa tunajua basi jinsi hao watoto tutakaowasaidia waweze kukuza talenti zao mbalimbali kupitia hapa Pepeta TV ndani ya kipindi cha Pepeta TV Kids Show. Aha, team, sijui kama mko tayari. Are you ready? Yes. I don't know kama mko tayari. Are you ready? Yes. Sema yes. Sasa hiyo ndio timu ambayo tutakuwa pale kabisa na Yosti leo, watupatie burudani, watuonyeshe kabisa talanta mbalimbali. Wako na different talents. Yes, kuna dancers, kuna wasoma shairi hapa. Kuna watu wanasoma shairi hapa. Yaani wako na different two talents, wataweza kutuonyesha talanta ambazo wanafanya pale. Basi natumai mami utakuwa unaburudika, utakuwa una entertain na itakuwa funzo kwako pale kabisa kwa mtoto wa kwako. Na kama unajua mtoto wako ako na talent, usikae pale, tutafute kupitia mtandao ya kijamii ambapo pale kabisa YouTube itakuwa ni Pepeta TV, TikTok itakuwa ni Pepeta TV, Facebook itakuwa ni Pepeta TV, na vile vile unatupigia simu ama unatutumia ujumbe kupitia nambari ya studio ambayo utakuwa unaipata pale chini ya screen. Na kama vile nilikuwa nimekuambia pale mtazamaji wa kwetu, kama leo tuko na amazing team na tutakuwa tunaanza pale kabisa na junior dancers ambao watakuwa wanakuja hapa kwa stage watuonyeshe ni nini haswa hicho huwa wanafanya. Basi tukiwa pale kabisa tumeungana sisi wote tuweze kuwakaribisha pale our junior dancers. Karibuni sana, mtuonyeshe ni nini hicho huwa mnafanya pale kabisa. Welcome. This is now our junior dancers team ambao tutakuwa na wao watuonyeshe haswa ni nini hicho wanafanya pale kabisa. Welcome.
So hata kama una maisha inapo, hata bila hizo do, maisha bado inapo. Oya, haijalishi manze we ni nani, we ni wa Nairobi ama mashinani, we mzee mpoa ama kitinani, lazima unajua Mungu ni nani. Yeah, you know, usipo dance, atasifiwa na mawe. You know, usipo dance, atasifiwa na mawe. Katika, katika, 1K. Are you ready? Yo, do the man! Hey, shoulders, knees and toes. Move to the right, move to the left. Hey, shoulders, knees and toes. Move to the right, move to the left. A, B, C, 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 A, B, C. Tembea, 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 tembea. Lean back and tembea, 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 tembea. Lean back and tembea, tembea, and move to the right and clap. Move to the left and clap. Move to the right and clap. Move to the left, clap. Everybody clap, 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 clap. Again, clap, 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 clap. A, B, C, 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 A, B, C. So now, tomorrow.
Tuwapigie makofi akitoka. This is now an amazing team ambao wameweza kutuentertain pale na very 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 nice movements ambazo pale kabisa ni za nice dancing, si ndio? Wameweza kutuenjoy pale kabisa, akatuambia mami, kama uko na mtoto wako pale, nimekuambia umejionea mambo ya watoto hayo. Natumai umejionea pale kabisa. It was very amazing team hao ambao basi pale wametoka pale ni pale kabisa junior dancers. Basi tukiendelea pale tutakuwa tunapata pale senior dancers ambao pia nao tutakuwa tunajua kabisa ni nini pia wao wametuandalia pale. Hao wenye wametoka pale kabisa ni wale kabisa wanaitwa pale junior dancers. Hii tunaenda kupokea pale kabisa the senior dancers pia nao waweze kutuonyesha basi wametuandalia nini. Now this is now the junior dancers ambao tunawakaribisha hapa ndani ya stage watuonyeshe ni nini haswa chenye huwa wanafanya. Welcome junior dancers, muweze kutuonyesha kabisa ni nini hicho huwa mnafanya.
Ladies and gentlemen, I present to you
What?
IDM.
This is my life.
I have faith in you. Prove me right.
So, shall we begin?
Ilibidi niokoke ndo niwashe jiko. Siko kwa kanaliti juu niko ridho. Ulimi bado ridhe, risasi zipo. Silabi simple kama A E I O U. Rudia mara twice A E I O U. Kati chingi za calling na cha impromptu. Subiri usichizini in two fingers in the sky. Kunja ngumi to the side. Sio ngumu kudecide, tusikwende tukislide. We can boogie through the night. Thank the Lord that I'm alive. Two fingers in the sky. Kunja ngumi to the side. Sio ngumu kudecide, tusikwende tukislide. We can boogie through the night. Thank the Lord that I'm alive too.
Beat gotta kick up to. Taking it come through. So follow if you want to. Nobody can stop you.
Maneno za umbea na fitina zote minatupa nyuma, hata tembo na sigara kubwa zote minatupa nyuma, kusema sema na kutia chumvi zote minatupa nyuma, kukuna mlungula na kutoa pia minatupa nyuma. Nipate mimi nikimfuata Yesu, nipate mimi nikimfuata Yesu, nikimfuata Yesu, nipate mimi nikimfuata Yesu, fuata nyayo zangu nikimfuata Yesu, nipate mimi nikimfuata Yesu, nipate mimi nikimfuata Yesu.
Mungu wetu,
Hiyo ndio ilikuanga pale kabisa, inaitwa nini? Junior Dancers. Na kwa hakika natumai mama uko pale nyumbani umeweza kuburudika, mamangu uko pale nyumbani, dadangu, kakangu uko pale nyumbani. Kama uko na mtoto, hiyo imekuwa funzo kwako. Kama uko na mtoto mami, hiyo imekuwa lesson kwako. Ama namna gani? Basi wenye wametoka pale au sasa ndio wanaitwa pale kabisa senior dancers. Tuko na category nyingine pale kabisa ambao ni ya kuna watu pale wako na special songs ambao wanataka pale kabisa kudedicate hiyo song kwetu. Sijui kama mko ready pale kabisa. Kuna another amazing time watu wametuandalia pale kabisa, wako na another talent ya kuimba pale. Sasa nitakuwa namkaribisha pale mrembo kwa jina Njeri. Njeri ametuandalia pale kabisa song ambayo anataka kurepresent kwetu. Natumai basi pale utaenjoy na utaweza kuburudika. Welcome Njeri, uweze kutupa ulichotuandalia pale mama. Sasa Njeri ndo huyu pale ako tayari kutupa kabisa alichotuandalia. Welcome Njeri.
Watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa, hawasomi neno, hawana ushirika, kisha wasema Mungu amewawacha. Watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa, hawasomi neno, hawana ushirika, kisha wasema Mungu amewawacha. Mzigo ulio nayo iweke chini, itue chini, kanyaga chini, kanyaga, kanyaga chini, itue chini, kanyaga chini, mzigo ulio nayo. Endelea.
Hamnipei beat.
Si ndio?
Ndiyo yake ni ndio, akishasema amesema. Ndiyo yake ni ndio, akishasema amesema.
Songeni mbele. Aye, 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 aye. The King of Glory is here. Aye, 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 aye. Lord is here. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni moja tu. Ay, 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 ay. The King of Glory is here. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. The King of Glory is here. Ay, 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 ay. The King is here. So Mungu yuko mmoja tu, yeli niko ambaye niko. Pokea sifa za mioyo yetu, Mungu ni mmoja tu. Mungu yuko mmoja tu, yeli niko ambaye niko. Pokea sifa za mioyo yetu, Mungu ni mmoja tu. Ay, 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 ay. The King of Glory is here. Ay, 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 ay. The King is ay, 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 ay. The King of Glory is ay, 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 ay. The King is
Hi viewers, my name is Precious Jerry. Welcome to our news. One police arrested two men who were trying to rob the residents of Kayole. The suspects were taken to the station as they are waiting to be taken to the court on Thursday. For many more information, let us hear from the reporter, Princess W.
The suspects were arrested trying to rob people along Pine Road. The That the arrested men have been said have been doing that for about 4 months. Reporting on My Talent TV, I'm your host, Princess Dan.
To the other news, the IEBC chair, Mrs. Ethekon, has ensured that Kenyans that the general election will be peaceful. Speaking at Mombasa, Mrs. Ethekon said that they were no worry, the people should not worry, and the IEBC is ready to conduct free and fair elections. From more, let us hear more and more from John M.
The chairman was attending meeting at Mombasa where he addressed the national concerning the election. Ms. Ethekon said that the election material like ballot box and ballot paper will be read on time. Reporting from Mombasa, I am Joan Natasha.
Back to the studio. Glowing Gift Generation is one of the organization helping young people to grow their talents. This is organization for it is more than it is started from 2019 August and has reached out to the thousands of children across the Africa. For more information, let us learn from Fancy.
The Glowing Gift International that started at Kayole, now having members and branches in different parts of the countries and other countries too. The G3 members children in dancing, singing, modeling, acting, and other more talents at Nairobi headquarters and other places too. Reporting at My Talent TV, I am Fancy.
That is all that we had from today. I have a question for you. Was your news Archer Talents TV, Precious Njeri? From Precious Njeri, thank you. This is my question. Am I reporting well? Thank you.
I go by the name Chabide. Shorty Baba, give me space.
Vimbada, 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 energy. Synergy. Yo man a vimbada, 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 bada, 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 energy. Synergy. Hey. Vimbada bad like a David. Watch and go zero rock like a baby. Moji and Jabidi, we drop this a heavy. In Christ we party, in Christ we raving. Wakiuliza, washo in Christ najibamba kabisa. Tell them najigamba kwa Jesus. When we think about what he has done for me, daily blessings coming.
Power. So nashukuru niko sawa, so mina vimbada. Nampa sifa kama kawa, so mina vimbada.
Vimbada, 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 energy. Synergy. Yo man a vimbada, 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 bada, bada, bada.
Niliambiwa hii maisha itaki pressure, ukiwahi chance ya kutesa we tesa. Uwanga bad, ngori sana, uwanga bad.
Burukanga, buruka, piga up, burukanga.
Nyuma ni Muganda, huyu mwana shepu ya kitanda, huyu mwana ngozi ya Kirundi.
Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'wa.
Bring the cocky come. So sit down pon the cocky, girl, and rock it down. The fucking of your pussy till your pussy numb. Never catch no disease.
Hello, hello, what's up, what's up? It's a boy DEERCEE DRC mwenyewe hapa. Welcome to Pepeta Reloaded ndani ya Pepeta TV every Friday kuanzia saa 5 mpaka saa 6 usiku. Yaani usikose, kwa kila youth tupatane hapo. Boom, boom, boom.
Bring it on the table, Leonardo silver plate.
Pepeta Kikwetu, tunaleta jamii zote pamoja.
Tamgelelen ladies first.
Kuanzia kwenye ufuo wa Ziwa Victoria
Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'wa.
hadi pwani ya Kenya.
Ongwata mwerema ontonga tonga.
Ni kila siku za wiki saa 10 hadi saa 11 alasiri, naye Omusira Ngwe Papa.
Minutes of African Hits interactions kibao mtu wangu, na entertainment ile ambayo mtu wangu hupati kwingine. Alafu leo by the way nimekuandalia mambo matamu tena zaidi.
Usikose.
Je, una biashara ama huduma na ungependa kufanyiwa matangazo? Biashara kama vile shule, hardware, mashamba ya kuuza na zingine nyingi. Tangaza biashara yako leo nasi ili upate wateja zaidi na faida kibao. Wasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu 0729109092 ama kupitia email pepetatv1@gmail.com. Pepeta TV, tunakupa unachotaka. Are you talented, passionate and ready to join a professional barbershop team? Clean Cuts is looking for skilled and motivated individuals. We are hiring 2 barbers and 2 shampoo girls to join our growing team. If you're passionate about grooming, customer service, and professional excellence, this opportunity is for you. Send your applications today to attract254@gmail.com before Monday, 27th April 2026. Clean Cuts, where style meets precision.
Introducing Chamgad Security Company, where protection meets professionalism. Your go-to partner. Our services include guard services, dog patrol, private investigations, intruder alarm security, protocol and security services, event security management, CCTV camera installation, remote controlled gate installation, electric fence and razor wire installation, and close protection services. For reliable security solutions, contact us on 020 800 954 or 0722 437 259, or send us an email on chamgad@yahoo.com. Chamgad, reliable security. Bijaza ni soko linalokupa nafasi ya kununua bidhaa kwa bei ya chini kama vile electric boda, gas cooker, flat screen TV, simu na hata shopping. Ili kujiunga na Bijaza ni rahisi, bonyeza *223# kwenye simu yako sasa, au tembelea wavuti wa www.bidjaza.com, kisha chagua bidhaa unayoitaka, weka nambari yako ya simu na kiwango chako kidogo zaidi cha pesa. Kumbuka, ni bid yako ya chini zaidi ndiyo itanunua. Bijaza, bidhaa kibao kwa bei ya chini.
Baba Olodumare, my one and only, the giver of life.
Asante maana Bwana unakwenda kutenda kwa utukufu wa jina lako. Jina lako libarikiwe na liinuliwe sasa tunapokwenda kutiwa mafuta kila mmoja. Ninakuomba Roho Mtakatifu uweze kuvunja vunja nira hizo ambazo ziko juu ya maisha ya watu.
I encourage somebody today to keep on confessing positive. Love confessing positive. Like today, as you go out, tell yourself, today is my day.
If you can sacrifice to serve God kwa mazingira yoyote yule, Mungu atakubariki kwa njia zozote zile. Praise God. Pe Yesu makofi mazuri.
Major Prophet Tom Chacha of King's Prophetic Church invites you to the Sunday service for praise and worship, prayers, and many more interesting, engaging activities. Join us every Sunday from 8 a.m.
Mwambie Mungu uliniokoa na wewe ulinisema ukaniokoa kwa shida. Leo nataka nione ukinibariki, nataka nione matunda ya wokovu.
The church is located along Manyanja Road, opposite Harambee Sacco in Donholm, Nairobi. For more information, contact us on 0724 431 610 or find us on all our social media platforms at King's Prophetic Church. King's Prophetic Church, a palace of wonders.
Ni Mungu wangu nakupenda, Bwana wangu nakupenda.
Wakati ingine hata sio ziende zitangazwe pale, hizo form tena zibebwe, agents wafuatane nyuma, waende mahali ambapo tallying center ipo, mahali ambapo returning officer yupo. What happens in between?
Tutapea mtu nafasi tena kufanya uchafuzi wa kuiba kura. Suluhisho namba 1, hatuhitaji wanasiasa kwenda kwa vituo za kupiga kura.
So this is real, my friend, kwa blood ina run. Hii mziki ya Kenya ina command West Africa to South Africa, Zimbabwe to Algeria. Hii mziki kweli mimi imenitoa far from Nairobi to Garissa.
Pepeta Viwanjani, tunakuletea mazungumzo ya spoti.
It is all over. In goes Kevin De Bruyne. Gundogan! Push, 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 push.
Taarifa zote, ubashiri na uchanganuzi wa kistadi.
Ile itakuwa ni straight win.
Ndio, Semenyo labda ataweza kusumbua ile safu ya ulinzi ya Arsenal.
Ukiangalia Semenyo kwa sasa, mindset yake inaendelea kushift City. Kwa hivyo hata kama atakuwa na ule ukali, lakini makali yake yanaendelea kushuka.
Ni papa hapa kila Jumamosi saa 10 hadi 11 jioni.
Niliambiwa hii maisha itaki pressure, ukiwahi chance ya kutesa we tesa. Uwanga bad, ngori sana, uwanga bad.
Burukanga, buruka, piga up, burukanga.
Na nyuma ni Muganda, huyu mwana shepu ya kitanga, huyu mwana ngozi ya Kirundi.
Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'wa.
Niko busy wezi pata kwenye selula tumbo waina.
Me the cocky come. So sit down pon the cocky and I rock it down. The fucking of your pussy till your pussy numb. Never catch no disease.
Hello, hello, what's up, what's up? It's a boy DEERCEE DRC mwenyewe hapa. Welcome to Pepeta Reloaded ndani ya Pepeta TV every Friday kuanzia saa 5 mpaka saa 6 usiku. Yaani usikose, kwa kila youth tupatane hapo. Boom, boom, boom.
Bring it on the table, lay on the silver plate.
Moto fire konki story, wacha nifafanue, nidigidipa ili mada nilipanue, ikijitana dunia na nikubanue, kama si Yesu wacha nikuchanue. Kasto bade anakujali tu, ukilemewa omba najua atakubali tu, ijulikane Mesia ni wewe tu, basi njo na tu dance na tufanye hivi tu eh. Na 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 na, twende hivi tu, cheza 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 hivi tu, na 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 na, twende hivi tu, cheza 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 hivi tu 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 tu. Zabulon the flame.
It's real hour. Champion boy. Let's go.
Check it one time. Yesu anabonga, akibonga mapepo yanatoka, yakitoka wanaokoka. Twende twende to the right, to the left, turn around, wanaokoka. Twende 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 to the right, to the left, turn around, wanaokoka, wanaokoka.
Tumerelax na sieti ni shashi, tunajijaz na sieti ni bashi, altar boy na sieti ni mas. Yesu alilipa deni bila kutumia cash, na ndo maana nazitoka. Ananipenda kama father na wake dota, ako nami hata wanicheze kama soka, ashani arrange utadhani mimi ni loka ya form
Tuli tuli, kama una wonder why we do this, do this. Yesu do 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 do.
Ocampo.
Weka tik.
Nasikia kudance lakini niko shy shy. Nasikia kudance lakini wewe anza. Nasikia kudance lakini niko shy shy. Nasikia kudance lakini wewe anza.
I'm unashamed of the gospel. I'm unashamed of the gospel. I'm unashamed of the gospel. Gospel. Zablon flavor. Big man. Yeah. Yeah. Cheza ama umechoka. Cheza ama umechoka.
Niamke cheka Guevara, Muhammad Ali Bada, nikusifu God na manyonde. This feeling iko high. Niamke cheka Guevara, Muhammad Ali Bada, nikusifu God na manyonde. This feeling iko high. Niamke cheka Guevara, Muhammad Ali Bada, nikusifu God na manyonde. This feeling iko high. Join nyonde tukidudua wakizuzuba zuzuba tukigutuka pale huruma kasabun karia dudua dudududua narusha dua kau kau ngam acha vitimbi hizi ni chimbi ramba pesa shilingi hizo ndio nini baba sifa ni nyingi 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 nyingi.
Na mtazamaji wa kwetu, kama vile nilikuwa nakwambia pale kabisa, leo ikiwa pale kabisa nilikuwa nime host amazing team ambayo imeweza kuonyesha pale kabisa ambacho wanakuanga pale kabisa wakifanya. Kama natumai pale muona talent tofauti tofauti, kuna dancers, kuna junior dancers, kuna senior dancers, kuna watu wa gymnastic, kuna pale kabisa watu wenye wanataka kuwa wanahabari in future, kuna pale kabisa watu wanataka kuwa pale kabisa wasanii wameweza kurepresent nyimbo za kwao. Na basi nikiangalia pale kwenye mkono wa kulia na mkono wa pale kabisa kushoto, niko na wenye waliweza kufanya hii timu ikakuwa basi imesimama hiyo. Sasa basi hapa niko na mwanafunzi mmoja ambaye basi amekuwa moja kati ya hizo timu na niko na mwalimu wao ambaye amekuwa akiwasimamia. Basi tutakuwa tuna introduce tujue basi kufikia hapa wamekuwa wakianza wakifanya nini. Basi Jerry, nataka nikukaribishe pale uwaambie watazamaji na uambie watoto wenzako ulianzia wapi kufika hapa. Ni challenges gani umeface ama kufikia hapo unasikia sasa timu ikiwa imekupelekaje? Mama, nataka pale nikuulize tu swali moja. Nimeona kabisa pale umeweza kusema pale kabisa unataka kuwa in future a news anchor, si ndio? Umeweza kutusomea news pale ukatuambia in future you want to be a news anchor. Sasa niko na maswali kidogo hapa kwa Njeri. Njeri, maybe sasa nataka nikuulize tu swali moja. Imekuwa tu talent, ulikaa chini tu hivi ukafikiria ukasema ukiangalia tu hivi vizuri unataka tu kukua news anchor, ama ni kitu tu ilikukujia, ama like uliona from someone else ikakuinspire ukaona like unaweza kuwa news anchor, mama?
Kenye ilifanya nikajua ni kupenda kuongea sana. Nikajua naweza kuwa news anchor.
Ukaona unaweza simama kwa TV wasomee watu news, wamsomee news za saa 7 za asubuhi, za usiku. Basi Njeri alisema sababu yeye ni talkative sana, aliona tu kabisa she can make it. So in future unataka kuwa mwanahabari?
Ndiyo, ama
Unataka tu ukimaliza shule hivi uende shule ya media usome tu kabisa, uko industry yako tu ni media. Njeri amesema yeye anataka kuwa mwanahabari, na sisi kama tu vile tumekwambia pale mami, kama kuna mtoto wako ako pale nyumbani kabisa, unajua tu anasomanga news pale shuleni, ako kwa klabu ya news ama ako kwa klabu ya songs ama ako tu pale kwa category yoyote, jaribu tutafute pale kabisa, nasi tutakuwa tunakusaidia tuone vile huyo mtoto tutakuwa tunamsaidia pale aguze nini talent ya kwake. Basi kwa mkono mwingine niko na mwalimu ambaye amefanya hiyo timu ikakuwa very amazing. Mwalimu, naomba sasa utuambie jina lako kamili na utuelezee ulianzaje kufikia hapo mahali umefikia hadi timu yako ikasimama.
Asante sana Pepeta TV Media. Tulianzia mbali group. Tulianza group 2019. That is it was during the COVID-19. Nakumbuka kulikuwa na mambo ya lockdown na kukuwa na ile mambo ya socialization ya watu kuingiana. So in that kukuwa pia na mambo ya shule. So that is what we thought of hawa watoto wakiwa nyumbani, kuna wale ambao walikuwa wanajiengage in wrong things. Tukaangalia akaona kwamba there is something that we can do ambayo inaweza kusaidia hawa watoto wakiwa nyumbani because during that time shule hazikuwa zinaenda. So through that COVID ndo tulianzisha group na tumekuwa tukiendelea vizuri. We started with three kids and we have grown up. Tumekuwa na wanafunzi wengi na tunaendelea vizuri. So we started 2019 during the COVID-19.
Wow, that's very amazing. Unasikia pale kabisa alianza tu na timu ya watoto tu watatu. Just imagine. Na hapa tumeona group of around 30 to 40 kids, kumaanisha pale kuna kitu watoto wale wengine waliona, hao watoto wenye walianza kuna kitu waliona pale ikani influence, ikaona tu like I can be part of this team. So Mwalimu, ulifanya very nice job kwa sababu ukiangalia vizuri wakati wa COVID, yes, watoto walikuwa wengi sana pale wameanza kupata cause, kulikuwa na matumaini ya kwamba eti ni kama watoto hawataweza kurudi shule, but mwalimu aliweza kuwakusanya wote pamoja na akawaambia pale kabisa, you have an hidden talent, you can make it. Mwalimu, sasa sijui kufikia hapo ni challenges ngapi umeface ili kuweza kumake timu yako ikuwe strong?
Kuna challenges ambazo tumekutana nazo na challenges ni mingi sana, na we thank God because zimetufanya pia tusimame, because when you go through different challenges you become more strong.
Wow.
Najua mtu ambaye apitii challenges kwa kile ambacho anafanya hawezi kuwa imara, lakini kama unapitia challenges unakuwa imara zaidi. So one of the challenge ambayo ilikuwa kubwa sana, there is a place that we used to do the trainings, but kukakuwa na issues because the person who was hosting us at that time alikuwa anataka ni kama grab the group. So akaanza kuleta mambo mengi, akaanza kuleta vita vingi, ikakuwa pia police case, kukakuwa na mambo makubwa sana, tukafikishana pale kwa polisi, but through the favor of God we won.
Okay.
Wakati huo hatukuwa tumeregister organization by the way, but kupitia hiyo vita ambayo tulikuwa tunapitia ndio tulipata ideas na some encouragement na some information kutoka kwa the OCS ya kwamba it's good you register this group so that wakati kunatokea mambo kama haya, challenges fulani fulani, unajua vile unaweza kuzihandle. So challenges zimekuwa mingi, things to do with maybe mmeitwa mahali, unapata kwamba means of transport inakuwa problem. Some of the children ambao tuko nao, they cannot afford it to get the transport that want to go maybe somewhere, wameitwa maybe kule Busia, Vihiga, na mtapata mtoto ako na talent anataka kwenda ku represent the group, but the challenges kimfuko inakuwa nini, inakuwa inaleta shida.
Okay.
So hizo ndio some of the challenges ambazo tumekuwa nazo, financially problems na issues ndogo ndogo za kawaida, but we thank God because we have managed them all.
And maybe I may ask, what about umeface challenges kupitia kwa wazazi wa wanafunzi wenyewe? Like kama vile unapata kuna mvutano, ni kama unaonekana watoto sijui unapeleka wapi, ni kama timu yako huko straightforward. I don't know kama ulipata challenge kama hiyo. Unajua si kila mzazi atakuaminia akupatie mtoto wake ajue ako in safe hands. I don't know kama kuna baadhi ya wa mama ama baadhi ya wa parents wenye sasa walileta vita, mvurutano, kusema maybe nikipea mwalimu mtoto wangu hatakuwa secure, maybe nikijaribu kuachilia mtoto hatakuwa insecure.
Yeah.
Sijui, I don't know kama uliface challenges kama hizo.
Wazazi ambao niko nao ni wazazi ambao wananiaminia and challenges kama hizo sija face. We have traveled with some of them to Busia, we have traveled with some of them to Bungoma, Kakamega, tumekuwa Mombasa mara tatu, tumekuwa Voi, tumekuwa Nakuru mara mbili, tumekuwa Kajiado mara nne.
Okay. Wow. Aha.
So about the parents releasing their children and trusting the management with the children, haijakuwa challenge upande wetu.
Okay, so wamekuwa tu wamekutrust kabisa such that wanaweza kupatia mtoto uende popote ulipo tu, uende tu na wao anyway.
Very true. Very true. Very true.
Maybe I may ask kama uko na any aim, aim yako ni gani ama purpose yako ni gani kupeleka hii team mbele? I don't know ume aim nini. Yaani ni nini imekudrive unataka hao watoto in future like ukue like umeachieve nini kupitia kwa hao watoto?
Okay, our achievement ama our dream first of all is to mentor the way the mission of group is making the dreams of young people come true.
Okay. Wow.
So our aim mostly ni kuangalia huyu mtoto ako na talanta fulani. Unajua sana sana wakati wa 844 watu walikuwa wana focus sana na mambo ya masomo, wanasahau ya kwamba kando na masomo huyu mtoto ako na kitu ambacho anaweza kufanya in the society. So wakati mfumo wa umilisi umekuja huu wa CBC, pia imetusaidia sana, ika support sana mambo ya talents because ime create awareness to the parents ya kwamba apart from education kuna kitu kingine ambayo mtoto anaweza kufanya.
Kufanya.
And we really thank God because of that. So our aim is just to make the children grow and glow in their talents.
Wow.
Na so far, by the way, the group imeachieve kupeleka watoto wengi in different places ambao wengi wamegrow by the way. Kuna wale ambao saa hizi wamefika hata nchi zingine kwa sababu ya management ambayo tuko nayo.
Wow.
Kuna wale ambao wamechukuliwa na media ambao walikuwa wanafanya news anchoring, saa hizi wameajiriwa na different medias wawili kuhost the kids show.
Wow.
And we are still going on because of that. So our aim is just to make sure that the dreams of young people come true. Yeah.
Okay, that's nice. And if I may ask again, unajua sasa kuna hizi like umesema most of the times hii group ikienda kugrow hivyo watu wanachukuliwa wanapatiwa like kama kazi hivi.
Yeah.
So don't know ni uko na timu ya watu wangapi ambao umeona kabisa umeanzisha na wao na wameenda kunini ku make it live.
Okay, examples of what ambao tumeanza nao na we make it in life. We have the host of KBC Big Mind program, anaitwa Precious Wangare.
Okay. Wow.
She was our young person here, tumemmentor. We have the host of NTV Kids program, anaitwa Angel.
Wow.
We have also a young girl who used to preach, anaitwa Bishop Rose. She got a sponsorship to the high school na ameendelea vizuri.
Wow.
We have another friend ambaye tumekuwa na yeye pia hapa, anaitwa Bilasha Mudhuna, and as we speak alikuwa anafanya poet.
Wow.
Akafanya a good poet to the president. By then he was the vice president, Mr. Ruto, na akakuwa hiyo poet ikampeleka zaidi, and as we speak now imempeleka mpaka amefika nje ya nchi, and as we speak she's in USA.
Okay. Wow. So you want to mean your group imekuwa like imegrow kabisa. So yenye tumeona hapa si like our si the first team.
Yeah. No.
So you have the first team yenye imesha make it.
Yeah.
Wow, that's very amazing. Basi we mzazi uko pale nyumbani, mamangu uko pale nyumbani, I don't know mwalimu nikuulize, uko na vacancies kama kuna mtoto kuna mzazi ako pale nyumbani ako na mtoto mwenyewe amesema that team is very amazing, anataka kujoin, anataka kuleta mtoto wake pia ako na hidden talent pia umentor. I don't know kama kuna space.
Yeah, nafasi iko, we are still doing the enrollment. Kama kuna mtoto ambaye anataka kufanya talent, tunamkaribisha sana. We do all kind of talents. We do gymnastic, we do dancing, we do singing, we do modeling, we do drawing. We do very many kind of talents.
Wow.
Na the chances are still there and tunakaribisha watoto wote.
Wow.
Hatuangalii ametoka area gani ama ametoka wapi. As we speak, we have children from different areas. Tuko na wale ambao wanatoka sehemu ya Kayole Posta, kuna wale wanatoka Kayole Matopeni, kuna Obama, kuna Spring Valley, kuna very many areas.
Wow.
So mtoto yote ambaye anataka kufanya talent ama mzazi anajisikia, ayo mtoto wangu naona nimweke kwa group ya talents, amekaribishwa sana.
Asa mzazi na op, umesikia ukiwa pale nyumbani, kama mtoto wako ako pale tu kabisa, umesema amekuwa na hidden talent maybe. Wakati umemfungia pale tu unapatanga amechora chora, ama huyo mnampatanga tu peke yake anaimba, ama unapata tu anafanya tu vitu vitu tu, ukiangalia huyo mtoto yes, akipata well management, yani anaweza enda mbali. Basi mwalimu amesema ako na vacancies kwa mtoto kama huyo. Utakachofanya ni very simple, unatupigia simu ama unatutumia ujumbe kupitia kwa nambari yetu ya studio, na sisi tutakuwa tuna reach out mwalimu aweze kukuelekeza basi utakuwa unaleta mtoto wapi. Basi nimekuwa na mwalimu hapa ambaye ndo amekuwa akimentor watoto, na nimekuwa na baadhi ya watoto wenye amekuwa pale kabisa kwa hiyo team. Maybe mwalimu, unaweza kuwa pale kabisa you have a question yenye unaweza taka pale kabisa kuuliza wazazi wako pale nyumbani, ama wenye unataka kupass out kuuliza pale unataka maybe ufanyiwe nini ama usaidiwe kivipi.
Jambo la kwanza ningependa kuwahimiza wazazi ambao wananitazama pale, kama uko na mtoto ambaye ako na talanta, tafadhali usimweke kwa nyumba. Kuza hiyo talanta. Wacha kuona mtoto anachorachora vitu unaanza kumpiga kofi. Hapana, nunulie yeye kitabu, anataka kuwa mchoraji. Tumeona kwamba kuna watoto ambao wamefanya uchoraji na uchoraji umewafikisha mbali. Tumeona kwamba kuna watoto ambao wanafanya dancing, singing na imewafikisha mbali. Kwa hivyo ujumbe wangu kwa wazazi na the society at large, ukiona mtoto anataka kufanya talent, kindly support that talent because you don't know inataka kumpeleka huyo mtoto wapi. Alafu pia society tukubali talent za watoto wetu na pia tuweze kuwasaidia. The management inaweza sema ya kwamba the group is not sponsored. We are just struggling, eh? Nasikianga serikali ikisema hustler, tuna hustle tu. So kama we can get a sponsorship to the organization, we can be very happy. Pengine unatazama pale unasema kwamba hawa watoto naweza kusimama na wao, pengine niwatafutie kitu 1 2 3, tunaweza kufurahia sana.
Wow.
Tumekuwa na challenges, mfano tunaenda mahali unapata kwamba tumerudi kama masaa yameenda, na kuwapeleka hawa watoto pia ama kuwafikisha nyumbani wakiwa safe inakuwa pia ni challenge. So kitu kama means of transport ambaye ni the biggest challenge. Tukipata mtu ambaye anaweza kuchip in anasema kwamba hawa watoto wacha wapate tu venye watakuwa wanaenda mahali wakiwa na event, wapate hata kama ni kavan, wapate hata kama ni ka minibus, we can really appreciate that. Those are some of the challenges ambazo tunapitia, and we would like maybe if you can get someone to Stand with us on that.
Okay, mwalimu amesema pale the main challenge yenye wana face pale kabisa, bado group haijapata any kind of sponsorship that yenye inaweza wasaidia at least kwa several things. Unajua, acha nikwambie, hii kitu ukianzisha bila pesa ni stress. Kwa sababu unaweza pata wameenda mahali kama let's say vile amesema wanaendanga kama Mombasa, Busia. Unajua sasa pale kama una enough transport ama kabisa, au watoto wanahitaji kukula, wanahitaji kufanya 1 2 3, wanahitaji well maintenance, na kama pale kabisa group haina sponsorship itakuwa kind challenge kwa mwalimu pale. Na mwalimu amesema kama kuna mtu ako pale ako na mtoto anaweza mregister pale kwa management ya kwake basi, na atakuwa amekuwa moja kati ya hiyo team, na kama uko pale kabisa you are willing to sponsor, basi mwalimu atakuwa na appreciate kabisa. The last question ni kwako Njeri. Maybe pale Njeri umetuonyesha uko na talent mingi, kusoma news, you can sing, you can dance. Sijui sasa utaambia mtoto ako pale nyumbani aje? Unataka kuhimiza mtoto ako pale nyumbani aje? Ama mzazi mwenye ako na mtoto pale nyumbani, unataka kumuhimizaje kuhusu mtoto mwenye ako na talenta?
As kwa wazazi, naweza waambia yani wafanye hiyo talent yao mtoto igrow. As for me, before mama yangu ajue niko na talent, nimepitia challenges. Kama hivyo vile kukuja huku, ananiambia hawa walimu ama mahali unaenda kufundisha hiyo talent wanatafuta pesa.
Okay.
But wewe kenye unajua hiyo talent inaweza kuwa kubwa na maybe upate sponsorship usome hivyo. Na kwa watoto nawaambia wa grow talent zao, because that is a gift from God.
Yeah, according to Njeri amesema main challenge yake ilikuwa like ni kama wazazi wake ni kama hawakuwa wameamini mwalimu pale. Unapata like yani wanasema mwalimu tu ako after money. Unajua sasa ndio maana mwalimu nilikuwa nimekuuliza that kind of question. Haujapata any challenge kupitia kwa wazazi. Sasa Njeri ame clarify pale akasema wazazi wake ni kama hawakuwa pale kabisa straightforward, wanadhani ni kama mwalimu anataka pesa. So wewe mama uko pale nyumbani, wewe baba uko pale nyumbani, kumbuka mwalimu amesema pale kuna vacancies. Njeri ametuthibitisha kwamba management iko very clean. Si eti kwamba mwalimu anataka pesa. Mwalimu anataka kukuza talent ya mtoto wako ako pale nyumbani and hope you will thank him later. Basi nimekuwa baadhi pale ya moja kati ya wanafunzi wenye wamekuwa pale kwa team na nikakuwa na mwalimu wao wakaweza kuzungumza nasi kupitia 1 2 3. Kama mami uko willing kuleta mtoto wako, make sure umetupigia simu kupitia kwa nambari yetu ya studio ama ukatutumia SMS na sisi tutakuwa tuna reach mwalimu ambaye atakuwa anakupokea pale. Mwalimu, uko ready kuwapokea?
Kabisa.
Dona kama mwalimu ako ready pale kabisa kuwapokea na amethibitisha akasema ako ready kuwapokea pale kabisa. Thank you very much for believing in us. Thank you very much kwa kuandamana nasi tangia mwanzo wa kipindi hadi kufikia pale tamati ya kipindi. Basi kama nilivyokuwa nimewaambia pale, tumekuwa na amazing team, imekuwa vizuri tena zaidi, imekuwa very fantastic, imekuwa pale kabisa. Unajua nilikwambia hapa ni kuentertain na kueducate. So hope umelearn ka kitu, umechukua ka kitu na hope umeentertainiwa. Sawa sawa. Utakuwa unaandamana nami tangia pale every Saturday from 7 am to 8 am. Hapo ndio utakuwa na host kipindi cha kwangu ambacho kinajulikana kama Pepeta Kids Show. Utakuwa na mimi pale kabisa, your favorite TV presenter host Abigail Mwende, ambapo basi utakuwa unatupata pale kwenye mitandao ya kijamii, ambapo Facebook utatupata pale kama Pepeta TV, TikTok utatupata kama Pepeta TV, YouTube utatupata kama Pepeta TV, vile vile Instagram na Twitter utatupata pale kama Pepeta TV. Thank you very much for believing in us. Thank you very much kwa kuandamana nasi. Sitakuwa na budi ila kuwatakia siku njema yenye baraka na mafanikio kutoka kwa Maulana. Bye bye.
Pressure, ukiwahi chance ya kutesa we tesa. Uwanga bad, ngori sana, uwanga bad.
Burukanga, buruka, piga up, burukanga.
Na nyuma ni Muganda, huyu mwana shepu ya kitanga, huyu mwana ngozi ya Kirundi.
Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'wa.
Niko busy, wezi pata kwenye cellular.